Huko kuna siri kubwa, twaulizwa kwamba je, unajua matumizi ya tumbaku na ugoro miongoni mwa jamii mkoani Manyara ni jambo la kawaida kwa wanaume kadhalika na kwa wanawake. Ungana na mwanaridhi wetu Joakim Kapembe ambaye anatujuza kwa undani kuhusiana na taarifa hiyo.
Tumbaku, moja ya bidhaa zenye matumizi makubwa kwa jamii nyingi mkoani Manyara.
Kama hii ni 1,000, hii ni 500.
Utamaduni wa kutumia tumbaku kwa ajili ya kusokota ama kutafuna ni wa kawaida kwa wanaume na wanawake.
Utamaduni wa kuvuta tumbaku huku kuna mchanganyiko, kuna wanaume, kuna wanawake.
Mzee Lego yeye ni mteja mkubwa wa tumbaku tangu zamani.
Mara ya kwanza nilikuwa na fichaga fichaga kwa baba. Mara ya pili baba siku moja afuti anaumwa, ana ugonjwa wa kanza, kaniambia hebu sogea karibu na mimi, kuna sonyo kwako wewe unafutaga. Akafuta akaingiza mikono kwenye nini, yeye alikuwa anatafuna. Yes, ndio hivyo.
Kwa sasa tumbaku kwake ni kama mafuta kwenye gari.
Mimi hata shambani bila kulima, hata mikono ya kulima mna. Nikifuta kichwa yangu ni safi.
Japo anafahamu madhara ya utumiaji wa tumbaku.
Athari yake tunafahamu fahamu, sasa tutafanyaje kitu umeshazoea.
Tofauti na uvutaji, tumbaku za kusagwa maarufu kama sonyo zenyewe ni kwa ajili ya kutafuna.
Hii ni ya kutwanga. Kuna mtu atavuta, kuna mtu anaweza kutafuna.
Hapa mvutaji hahitaji kiberiti, anasokota na kuwasha. Kutoka katika tumbaku unapata ugoro, moja ya bidhaa muhimu hasa katika jamii ya Kimaasai. Lakini Waswahili wanasema kesho nayo ni siku. Kuwa nasi katika ardhi hiyo ili kujua zaidi kuhusu ugoro. Joakim Kapembe, TBC Manyara.